Maisha tulionayo yana majira na nyakati. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14, maandiko yamenyooka kwamba aliyeumba majira na nyakati ni Mungu. Na Mungu aliona kwa hekima yake ni vizuri haya maisha ayaweke kwenye vipindi. Kwa naomba nikutaarifu kwamba maisha yako yako kwenye vipindi, na kila kipindi kina mipaka ya muda. Kuna wakati wa kuingia kwenye kipindi fulani cha maisha yako na kuna wakati wa kutoka kwenye kipindi fulani cha maisha yako. Maisha yana mfumo wa kuingia na kutoka, na wewe utakuwa shahidi. Ulikuja duniani, asante Yesu, kuna wakati katupungia mkono. Kwa nini? Kwa sababu hivyo ndivyo maisha yalivyo. Kuna wakati wa kuingia na wakati wa kutoka. Lakini pia vipindi vya maisha vina mipaka ya muda pia. Kuna wakati wa kuingia na wakati wa kutoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nakwambia kweli, miongoni mwa mambo ambayo Mungu atakufundisha kwa kadri ambavyo unazidi kuwa karibu naye, atakufundisha kutumia muda vizuri.
Amen.
Muda wako, maisha yako ni ya thamani, maana Mungu hatumii watu waliokufa. Mungu anatumia watu walio hai. Sasa inakuwa shida kama huyu aliye hai naye hajui kutumia muda wake. Mungu anatumia watu ambao wanajua kutumia muda vizuri. Kama unaweza ukatumia muda wako vizuri, Mungu atakutumia. Lakini kama wewe si wakili mzuri wa muda wako, Mungu hatakutumia.